Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, inshallah biidhnillah, naomba Allah tawfiq atujalie tuendelee na kufasiri juzu ya 28 ambayo leo tunaanza sura mpya na sura ya mwisho katika juzu ya 28, nayo Surat Tahrim, baada ya kusha kumaliza jana Surati Talaq zenye aya 12, sura Madania iliyoshushwa Madina. Kadhalika tunakutana na sura iliyoshuka Madina, Surati Madania, na pia ina aya 12 kama mwenziwe, kama dadake Surati Talaq. Na Surati Talaq na Surati Tahrim zimeshuka katika nyakati za mwisho mwisho huko za maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina, bali Tahrim imechelewa zaidi kushuka, imeshuka katika wakati wa mwisho wa Madina kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki. Kuna waliosema mwisho wa mwaka 8 Hijri na mwisho mwanzo wa mwaka 9 Hijri, lakini wanarofikiana kwamba sura yote ni Madania, imeshuka Madina, na katika mpangilio wake ni sura 105 kwa kushuka, maana sura zote 114, 105, bi maana kwamba kuna bado sura kidogo tu 9 za kushuka mpaka ifikie alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, aya ya mwisho katika kushuka. Kama moja, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hizi katika aya mbili za mwisho mwisho kushuka, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na kisha mwambiwe yale mlikuwa mkiyafanya. Naam. Ama kwa sura ya mwisho kabisa ilishuka, anasema idha jaa nasrullahi al-fath. Na hii dalili ni alama kubwa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiaga dunia kwa kushuka sura kwa ukamilifu. Tunasema ayat kwa kushuka. Ama sura za ukamilifu hii imetangulia Tahrim kabla ya sura idha jaa, sura Nasr. Naam. Kwa hivyo idha jaa nasrullahi al-fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ushaona alama hizo ya Muhammad, idha shartia akid min alhusul. Kwa hivyo litatokezea tu, sayahsul, itakuwa na utaona ushindi wa Mwenyezi Mungu unapokuja. Na ametumika neno fath kwa ushindi kwa sababu mwisho wake kabla hajaondoka duniani Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu lazima aweke kila kitu wazi ili masahaba waendelee na kazi aliyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo lazima ushindi uje kama alivyoahidi mwenyewe Mwenyezi Mungu kaahidi. Kwa hivyo inna fatahna laka fathan mubina, ni kushuka kwake mwaka 6 Hijri, na imebakia miaka 4 baadaye, na kuna mwaka 8 Hijri kutoka kwa Makka na vita vya Hunain, na baadaye vita vya mbali vikaanza, Waarabu wa mwisho huko, na baadaye na karibu na mipaka ya Warumi huko. Naam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka duniani, kaondoka na kabashiriwa kwamba ataondoka karibu kwa sura idha jaa, itapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi wal fath, waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ikawa watu wanaingia makundi kwa makundi makundi na makabila yote tena, baada ya kutekwa Makka mwaka 8 Hijri na akatekwa Taif, خلاص makabila makubwa yako Makka na Taif, yalibakia makabila vidogo vidogo mbio wanakuja zao kuslimu, tusije na sisi tukahujumiwa tukauliwa, wakaja zao mbio. Kwa hivyo utaona Waarabu wengi walioingia katika dini ulikuwa mwaka 9 na wa 10 Hijri. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefariki mwaka 11 Hijri, ndio kwanza miezi miwili na siku 12 baada ya kumalizika mwaka wa 10. Mwaka 11 Hijri akaondoka duniani. Na ndio pakapatikana watu wale wanaokaa makabila mbalimbali huko wamekuja kuslimu kwa sababu ya kuogopa tu. Walipoambiwa haya mslimu, haya toeni zaka, toeni mali zenu. Sasa Mtume ashaondoka, kishafariki, tukawa tukimpa Muhammad, Muhammad kishakufa, hamna kutoa. Wakagoma, wakazuia zaka.
Abubakar Siddiq kasema, wallahi nitapiga vita wote wanaoipambanua baina sala wa zaka, wayutuna zaka, wayuqimuna salata wayutuna zakata, waqimu salata wa atu zakata. Mambo mawili nataka kuyatenga, Mwenyezi Mungu kayapanga pamoja, salini na mtoe zaka. Sema la tutoi. Akapiga vita Abubakar Siddiq mpaka akawarejesha katika dini. Wakatoka watu katika murtadini walikuwa wengi sana, kwa sababu kwanza wamesilimu dakika mwisho kwa uoga, na baadaye wako mbali na civilization ya Uislamu, hadhara ya Kiislamu, maendeleo ya Kiislamu ambayo kwa Madina zaidi. Walikuwa wana kabila likija likislimu, wanapewa mtu mmoja wawili, nende na wakasomeshe Qurani, wafundishe dini. Lakini wengi wakatoka katika dini. Lakini Abubakar Siddiq kaweka sawa, miezi 9 akipigana na kila kabila lilotoka, na wale waliojitia mitume walizuka ghafla. Mtume Muhammad kafa, basi na sisi watu mitume pia. Hapa kanake Sajah katoka mtume na kila Musailima al-Kadhab na al-Unsi na nani na nani, wengi kila sehemu, kila Bahrain, kila Yaman, wapi wapi, sehemu mbalimbali wametokeza mitume wasiojulikana. Ikabidi Abubakar Siddiq apigane nao, almutanabbiuna hawa wanaitwa, wanaojitia utume, wamani'u zaka, na wenye kuzuia zaka. Kazi kubwa kaipata Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq kashika ukhalifa, mambo rega rega, watu wanatoka katika dini. Huko khalifa yenyewe nani apewe pia kwa vita, sio katika wakati wake kuzungumza. Lakini hata aliposhika hatamu za serikali ya Kiislamu akasema kitu cha mwanzo, kila alijitia mtume atakiona chake. Katengeza vikosi 11 kila kona kapeleka. Miezi 9 anahangaika nao, vita huku na huku na huku na huku, kila waliojitia utume wa uongo almutanabiuna wakashindwa wote. Wa mwisho kabisa Musailima al-Kadhab, ndio kikosi chake kilikuwa kikubwa tena. Basi wacha yeye mtume yeye na mtume wa kike mkewe Sajah kajiita naye nabia wanabii, wakaoana, iwe nguvu za utume double huku na huku, mke na mume. Hata katika jinga watu wameshushwa na Qur'ani kweli na dini na Mwenyezi Mungu ataka uongozi, wanainuka watu na hiyo ndio fursa kukusanya mali dunia, starehe za kidunia. Almuhimu, tumetoka na maudhui yetu, wacha turudi katika maudhui. Kila maudhui ni nzuri katika dini, lakini kwa hivyo tunarudi katika Tahrim kwamba aya sura ya mwisho iliyoteremka ni sura idha jaa nasrullahi al-fath raita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ukiona watu wanaingia wengi makundi kwa makundi baada ya mwaka 9 Hijri. Huu unaitwa amul wufud, mwaka 9 Hijri, mwaka wa kupokea wageni, wajumbe kutoka kila kabila wanakuja kusilimu, hataki vita. Shatekwa Maka, shatekwa Taif, madola makubwa, ama sehemu kubwa mbili hizi, makabila makubwa, hadhara civilization yote kwa huko. Alafu tena tutakuja kupigwa vita sisi, waingia sasa kwa uoga. Baada ya kufa kwa mtume wakatoka. Kwa hivyo ukitazama idha jaa nasrul fath wa raita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ukiona hivyo خلاص, wewe kazi yako ushatekeleza. Kazi tulokupa miaka 23 na kutosha. Miaka 23 masaibu yaliyokumbana nayo, kila aina adhabu kutoka na Makureshi na wengineo, huku ule Kureshi, huku wanafiki Madina na Mayahudi. Lakini Mwenyezi Mungu kamfunulia njia, kamuonesha nini cha kufanya, kamnusuru. Inna fatahna laka fathan mubina, tumekufungulia na tumekupa ushindi uliokuwa wazi kabisa. Subhanallah. Kwa hivyo ukitazama katika sura za mwisho kuteremka, Al-Hujurati, Al-Fath mwaka 6, hii wanasema baina mwaka 8 na 9 sura Tahrim, na hii sura hii imeshuka baada al-Hujurat. Inna alladhina yunadunaka min warai al-hujurati aktharuhum la yaqilun. Hiyo mabedui wanaita nani hawa? Arabi. Qalat al-arabu amanna, chini katika sura al-Hujurat. Walikuwa wameslimu, wewe pia wanakuja tupiga kelele nje ya nyumba ya Mtume. Sasa ya Muhammad, toka nje tukuulize, jo Muhammad hivi hasina mimma ataka Allah, tupe alokupa Mwenyezi Mungu. Bedui Arabi. Kwa hivyo Hujurat imekuja kia wote walioko sawa, ayati za Qur'ani, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zake, akhlaq, mambo mengi yamewapika wakatengeneza waka watu wako min al-arabi walikuwa waumini sawa sawa, wakaslimu, wakaboresha imani zao, wakajifunza etiketi za Kiislamu tabia za Kiislamu. Kwa hivyo Sura hii imeshuka baada al-Hujurat na kabla ya surati al-Jumaa. Tunaona juzu ya 28 na mambo mengi sana ya kuzingatia katika ahdi al-akhir, ahdi al-Islam katika Madina kabla hajaondoka Mtume sasa, mwisho wakati wa Uislamu, kwa sababu ukitizama mwaka wa kwanza Hijri mpaka wa tano vita tu, Badr, Uhud, Ahzab, Quraysh kamganda tu Mtume sasa na waumini. Lakini baada ya Mwenyezi Mungu kushinda peke yake katika vita hivi, wahazama al-ahzaba wahda, kwa upepo mkali uliovuma ukang'oa kila kitu. Sio upepo haukaliki, huna nguvu wewe binadamu wa kuzuia upepo huo. Hakuna kilichobakia, hakuna hema moja iliyobakia, na vigingi vyake vyote vimeng'olewa huko, masufuria yamekwenda mbio. Hebu niambie, kila kitu chao hakuna kukaa. Soma Surat Ahzab utaona, utajua namna gani vita vya Ahzab vilikuwa. Baada ya hapo tena ndio tunaambia jamaa siku zote kwamba vita vya Ahzab sababu kubwa ya kitangulizi cha inna fatahna laka fathan mubina. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndio uoga hasa, watu 10,000, majeshi ya kila kabila na Mayahudi ndani ya Madina, na wote wameshindwa, sio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwezi mzima alokaa katika baridi ile na shimo alijenga handaki ile hawajaweza kuruka kukiuka, wakabakia huko huko kidogo, watu penya penya, wakafanya ujanja ujanja wao wale maudari mashababu wale wafika huko, kulikuwa clashes, mapigano kidogo kidogo hapa na pale, na nini na face to face ile ipo, ilikuwa kwa Amr ibn Abd Wuddi na Ali ibn Abi Talib, sio wakati wake kuzungumza sasa hivi. Lakini vita vya Ahzab vimewaacha Makureishi warudi na makabila mengine Ahzab wengineo, watu 10,000 wamerudi kwa uoga mkubwa, mpaka imefika hadi kwamba waliporudi Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa amri, nenda kafanya umra mwaka 6, mwaka 5 vita vya Ahzab, mwaka 6 kafanya umra, chukua watu unaotaka. Kachukua watu 400,000, wengine wakasema 500,000. Walipofika Al-Hudaybiyah karibu na kuingia Madina, kuingia Makka, kapelekwa mjumbe Uthman ibn Affan, nenda kaambia tunataka kuingia kufanya umra. Mfika hadi zamani sisi tunaenda kwa majeshi makubwa mpaka huko Madina, leo wametujia wenyewe mpaka Maka. Ama kweli hao Waislamu wana nguvu kweli, wala hawaogopi. Na ile pia imetisha zaidi. Imefika hadi kwamba nini? Kwamba katuma mtu kwa niaba ya Makureishi, Suhail ibn Amr, nenda kafanya suluhu na Muhammad. Al-Hudaybiyah karibu na kuingia Maka kwa miezi 6 pale, lazima tukaarifu, sio tukiingia tu hivi hivi itakuwa mambo si barabara, lazima tuwapashe, sio? Kwa hivyo ukaenda Uthman ibn Affan kumwambia, hata ikazuka habari kwamba nini Uthman ameuliwa, wakafungamana na Mtume pale pale tahta shajar, laqad radhiya Allahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Wadha Surat Fath ina mambo mengi sana. Surat Fath na fatahna hii mambo mengi sana ndani yake. Mwenyezi Mungu ameridhika nao wale. Hata yule mti Umar Khattab kaja kaukatla mbali, maana watu wakuja kuabudu mti baadaye. Mti shajaratu ridwan inaitwa shajaratu ridwan. Mwenyezi Mungu ameridhika nao, yadullahi fawqa aydihim. Walimbai Mtume pale pale alifungamana naye, ikiwa ameuliwa kweli hatukubali mjumbe wa Mtume Muhammad auliwe. Wallahi tuteketeze sote 1400 tuliokuja hapa au 1500, riwaya zinagongana, lakini hatukubali auliwe mjumbe wa Mtume, hatukubali. Halafu ilikuwa ni ishaat, rumors tu, lakini kumbe si kweli. Na alipokuja Suhail ibn Amr, tunataka suluhu, miaka 10 hamna mapigano. Ala, leo na juzi mwaka jana hapa mlikuja na jeshi watu 10,000 mlikusanyika nyote, leo mnataka suluhu eh? Hofu ile ya upepo ule, kwani hawajui kama Mtume Muhammad ni mtume wa kweli? Lakini pale wamethibitisha kwa kitendo kwamba Mwenyezi Mungu anapotaka kumnusuru mtume wake anamnusuru kwa upepo, na angefanya hata Badr na Uhud. Lakini kwa yote mitihani, kutazama imani za waumini, lazima pawepo na mitihani. Kwa hivyo leo inshallah tunatoka kidogo tahrimu, tunao muda kutosha kuendelea. Leo ilikuwa mukaddima tahrim, lakini pia mukaddima li baadhi ya mambo mengine muhimu pia yote. Lakini tuseme kwamba nini, wakati wa period ya Madina hii, miaka ya mwanzo ilikuwa ndio asab, migumu zaidi kuliko hata katika Maka, kwa sababu vita vyote vimeanza kuanzia mwaka wa pili Hijri, vita vya Badr. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wamepewa idhini sasa. Katika surati Haji imeshuka aya ya ruhusa, kwa sababu mara nyingi Waislamu walikuwa kidogo, ya Rasulullah, tusubiri mpaka lini? Tupe ruhusa tukapigane, tufe, tujue moja hapo. Mateso kama haya, kwa nini watutesa washirikina wa Maka?
Kaambia sijapewa idhini bado. Iliposhuka idhini katika sura Al-Hajj, udhina lilladhina yuqataluna bi annahum dhulimu, tena sababu kwa sababu wamedhulumiwa, piganeni sasa. Basi vita vita vya kuendelea tu kuanzia dakika hiyo, aluta continua mapambano yanaendelea tu. Naam. Kwa hivyo ukitizama Mtume saa sallam tabu aliipata apambane na Makureshi, na amefika hadi mwaka mwanzo watu 1000 au 314 vita Badr. Vita vya pili watu 3000 au 700 tu, na walikuwa 300,000 wakamweguka wakatoka. Abdullah ibn Ubay ibn Salul kasema, Muhammad, nimekwambia tuingie ndani tupigane nao huku ndani, umeshika, tutoke nje tuwafuatie huko huko. Basi mimi narudi na watu wangu. Kuvunja ile maanawia katika nafsi za waumini, maanake wache ingie uoga watu tuka 1000 sasa 700 huku maadui watu 3000, na hivyo hivyo walisimama kidete. Naam, katika vita vya Uhud. Halafu baada ya 1000 na watu 3000 sasa hivi 10,000 mwaka 5 Hijri, vita vya Ahzab. La, hapa tena lazima Mwenyezi Mungu aingilie katika jundu, walillahi junudu samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu ana askari wa mbingu na ardhi. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Allahu akbar. Hakuna anayejua yote jeshi la Mwenyezi Mungu ila mwenyewe tu, si malaika tu. Hata yule mdudu aliomuona Namrud akaingia kichwani kwake, nipigeni magongo kichwa, nipigeni bado. Naona raha, mdudu tunamkera kichwani, piga magongo mpaka afa. Hebu niambie, jundi min junudillah, mdudu. Kwa hivyo ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, walillahi junudu samawati wal ardh, katika sura Al-Fath inapatana. Wallahu wa kana Allah azizan hakima, mwenye nguvu zisizoshindana, lakini nguvu hizo anatumia kwa hikma kubwa, hikma zilizokamilika kabisa. Kwa hivyo hapa tukitizama kwamba katika vita hivi vya, nalinganisha mimi mara nyingi upepo uliovuma hapa ni kuwatisha Makureshi mpaka imefika hadi leo nataka sulhu, miaka 10 pasipo na vita. Ala, nataka sasa hivi wamshaanza kuogopa Madina, wakisikia tu Muhammad wanaogopa, wanakumbuka ule upepo. Mfano wake kama nilivyotoa mfano kwamba nini, ilipokuja jeshi la Abraha alipojenga kanisa lake Yemen kule Qulaisi inaitwa, akasema sasa hivi hataki watu waende kuhiji kule. Kwa nini? Nchi ina thrive, inakuwa inafanya biashara kubwa, inanawir yani hadhara kubwa inapatikana, maendeleo makubwa, yani mji unakuwa mkubwa. La, tunataka tuvunje Kaaba, watu waje kufanya hija yao huku katika kanisa. La, tutakuwabadilisha watu katika dini yao. Hata iko kuna masanamu ndani ya Kaaba, lakini ndio imani yao ilikuwa hiyo ya ushirikina, lakini utabadilisha tena. Waarabu vichwa mchungwa hawakubali kabisa mabedui miaka hiyo, wakajenga Kulais, katumwa watu katika watu wakaenda kukitia kinyesi ndani akakasirika sana, katengesha jeshi Abraha na matembo mbele, ndio vifaru vyao vile vyao ndio matembo, wavunje vunje, alafu kia jeshi la maliza tu. Wafika kule tumewashushia tairan ababil tarmihim bihijaratin min sijil, sio? Si mnajua kisa eh? Ndege wa ababil kile kidogo rangi ya brown, ukikiona lao amini, mpe jiwe ukubwa uzito wake, anakizuia hivi hivi. Ndege za ababil leo ukimwona na hata picha yake kapoa jiwe kalibana hivi, ukitaka kumnyang'anya kubali kutoa. Hata kuonesha namna gani Mwenyezi Mungu amejalia tairan ababil, sasa viguu gani vile vya kubeba jiwe, lakini la wallahi tairan ababil, haya maneno ya Mwenyezi Mungu na hivi viumbe vya Mwenyezi Mungu, tarmihim bihijaratin min sijil faj'alhum ka'asfin ma'kul, kateketea kaukiana wote jeshi zima baada ya dakika ile tu. Maanake ile mijizi ya njiani ilikuwa ikikaa ikiwaibia watu mali zao na wakiwachukua watumwa wakiwauza watu, misafara walikuwa wanaogopa kwenda, lakini akisikia no, nani wale wasafara, mijizi mi bandits, qutaa turuq wanaitwa wale bwana, ule msafara wa Quraysh. Wanatazama juu kwanza, sije kwa tena Babili wanakuja wanaogopa. Ikawa wamepata usalama tokea vita vile, na Mwenyezi Mungu kajalia, subhanallah, hii amul fil, mwaka wa tembo utakuja kuivunja Kaaba, ndio mwaka aliozaliwa Mtume, na Mtume hajaona, kazaliwa baada ya amul fil, katika amul fil, lakini baada ya tukio hili kubwa la kupigwa na tena Babili. Lakini kisa kilichokuwa muhimu katika nchi siku zote tunasema nini, kinajulikana na watu wote, au sivyo? Hata Mtume sasa Mwenyezi Mungu anamueleza kwa nini, alam tara, hujaona ya Muhammad, hujaona nini? Kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, hujaona vipi alifanya? La ya Rab, sijaona, lakini najua kisa chote. Ndio ilivyo masahaba zamani Wameshiriki katika vita vya jihadi vyote, lakini wanakuja watoto wa masahaba na wajukuu zao wakikaa msikiti wa Madina, msikiti ile wanaelezea bitafasil kwa uwazi vita vimeanza vipi mpaka vimemalizika. Anakaa sahaba mtu mzima aliyehudhuria vita, anasema huyu mtu huyu tabi'i hajaishi wakati wa Mtume, kazaliwa baada, anaeleza visa, mimi mwenyewe siwezi kueleza alivyoeleza, kwa sababu tukio lolote lilikuwa muhimu. Unajua kwa bitafasili, kwa ukamilifu na undani wa mambo. Kwa hivyo walikuwa watu wakiogopa ile na mwaka ndio alizaliwa Mtume, na heshima iko ya juu, Makureshi wapata heshima. Heshima hii kwa ajili ya kumtengeneza Mtume, wakati kwa utume watu wakubali. Wanasafiri wanaringa bwana Makureshi, subutu hiyo mijizi tuibie. Liilafi Quraish ilafihim tabat pamoja, alam tara na hii pamoja, liilafi Quraish ilafi rihlata shita wasayf, waendelea misafara yao ya siku za joto, siku za baridi. Faliabudu, basi wamwabudu rabba hadha albayt, Mola wa nyumba hii ndio kwa sababu wanakwenda wao bila kuguswa bila chote, kwa sababu wanaogopa. Hayo Mwenyezi Mungu amepanga kwa ajili ya nini? Tahia, kuwatengenezea in preparation kwa ajili ya nini? Ya kuja Mtume sasa. Faliabudu rabba hadha albayt alladhi atamahum min ju', misafara ya biashara siku za musimu wa hija, kama vile unavyoona umra, hija, watu wanafanya kazi za mwaka mzima, pesa wanazopata zinaweza kuwalisha wenye maduka kule kwa kipato, watu mamilioni wanateremka ghafla moja, na kila mmoja atakununua zawadi, amenunua Maka, imenunua Maka au uongo bwana? Basi kwa hivyo biashara kubwa, inakuja riziki kwa wingi, wanapata amani kwa sababu ya nyumba ya Mwenyezi Mungu iko pale, na hata mpaka ndege na jeshi la Abraha lime. Kwa hivyo ile ilikuwa linaogopesha. Ikiwa ni hivyo, Mwenyezi Mungu anazindua kuwakumbusha, falyabudu rabb hadha albayt, huyo Mola wa nyumba hii iliyowapa wao heshima na biashara kubwa na kwamba hawagusi, wanapata amani wanapokwenda misafara yao, caravan zao. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, amewalisha watu katika njaa, amewapa amani, utulivu na watu katika hofu wa kupigwa na kunyang'anywa na kuuzwa utumwa. Kwa hivyo ukitizama yani visa kama hivi na sura kama hizi, Mtume sasa amepambana nayo mengi sana. Ilipokuja mwaka 5 Hijri, upepo ule imewakumbusha Taira na Babil. Taira na Babil, Makureshi walikuwa wanaogopa. Sasa hivi la, Muhammad ndio mwenye kuogopa. Wanakuja tunataka sulhu, wenyewe wanasema tunataka sulhu. Miaka 10 hakuna vita katika sulhu al-Hudaybiyah mwaka 6 Hijri. Kwa hivyo hapo ndio Mtume sasa ameanza nini, kupumua kidogo. Baada ya kwamba sulhu hii ndo akazingatia mambo mengine, ndo akaanza kueneza Uislamu, akapeleka wajumbe kila pahala, all corners of the world, akapeleka kwa Warumi, kwa Farisi, kwa makabila Ghatafan na wapi na wapi, akapeleka kwa nani Habeshi, akapeleka kila pahala. Wanaita na kuwalingania dini, hata ujue kwamba dini kwa watu wote, liyundhira nini waman haulaha, liyundhira umm alqura au ma haulaha, wape indhari watu wa Umm alqura wa Makka, waman haulaha, na waliozunguka Makka. Waliozunguka Makka kwa jicho lako wewe unakwenda kwa miguu au kwa jicho mwenye kupanda ndege? La, kwa jicho la Allah subhanahu wa ta'ala toka juu kabisa huko. Wama haulaha, yani ulimwengu mzima uliozunguka. Ndio kwa maana ikawa Kaaba imekuwa katikati katika ulimwengu, katika ardhi. Litundhira umma alqura waman haulaha, kwa jicho la juu kabisa, waman haulaha min fil alam. Ndio kwamba arsalna kafatan lilalamina rahmatan lilalamina, umekuja Muhammad. Yalla, leo tunatoka katika masala ya tahrim, lakini inshallah tunarudi kwa sababu haya mambo mengine pia yana umuhimu wake pia katika kuelezea. Kwa hivyo Surat Al-Hujurat imeshuka baada ya nini? Sura yetu ya Tahrim imeshuka baada ya Al-Hujurat, lakini kabla ya Ijumaa. Kwa hiyo Juma imeshuka kabla yake, na ndio nyakati hizo hizo. Kwa hivyo katika milango ya mwaka 8 Hijri, mwaka 9 Hijri, bakia na mwaka mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam 10 Hijri, na miezi mitatu ya mwanzo ya 11 Hijri akaondoka duniani salawatullah wasalamu alayhi. Adad ayat zake ni aya 12 kama ilivyokuwa Surati Talaq. Je, kuna alaka yote baina Surati Talaq na Surati Tahrim? Sura ndugu dada wawili. Hadha akhawat Surat Talaq, na tutazama mambo yaliyohusiana na sura hizi mbili, lakini hasa ukitizama sura hii imeanza nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardhata azwajik. Ya ayuha nabii, ewe nabii. Hebu sura Talaq kwani imeanza nini? Hebu tazameni mara moja. Ya ayuha nabii, ala, pana munasaba au hakuna hapa? Hawa ndugu wawili hawa. Ya ayuha nabii idha talaqtum nisa, ya ayuha nabii, bimaana zote zimeanza ayuha nabii, wito wa heshima na mapenzi ya Mwenyezi Mungu juu yake na ridwanullah alayhi, hata ikaja mfumo kama huo. Lakini si hivyo tu, tunapozungumza ayuha nabii na tukitizama katika kukamilisha familia hii, familia za sura zenye kuanza kwa ya ayuha nabii, tuanze kwenye Ahzab. Tutazungumza Ahzab, mambo haya yana alaka pamoja. Ahzab kwa nini na tahrim na kwa nini na talaq? La, kuna mambo tutazidi kuzungumza baadaye. Sura Ahzab imeanza ya ayuha nabii. Kwa hivyo hapa ukishaitia pamoja na hii sura Talaq na tahrim pamoja na sura Talaq, sura Al-Ahzab, ya ayuha nabii ittaqillah ma'a taqwa, nasaha Mwenyezi Mungu kwa jina la kudekezwa, ya ayuha nabii, ewe kipenzi changu, mtume wangu nabii. Na kwa hivyo usra, familia kamili ya aya sura ambazo zenye kuanza kwa ayuha nabii tatu hizi, ya ayuha nabii idha talaqtum nisa, ya ayuha nabii la tuharimu ma lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, na ya ayuha nabii ittaqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqin ila akhir aya katika surati al-Ahzab. Taban tutakuja kuzungumzia zaidi baadhi ya mambo yenye kuhusu hizi sura tatu, lakini tujue kwamba at-talaq, sura hii imekuja kunadhim, kupanga, kutengeneza mawasiliano na yale mambo ambayo ya kujenga familia ya Kiislamu katika nini? Katika masala ya talaq na masala ya idda na masala ya nini kukaa katika nyumba kutokutolewa na masala ya nini kupewa chakula na masala haya, mambo muhimu zaidi sana yamekuja katika nini, tanzimu al-usra al-islamia, usra ya Kiislamu almu'mina, ili nini wajue namna gani kutasarraf pindipo panapokuwa na kuto kusikilizana, kuto kuelewana. Kwa hivyo Surat Talaq imekuja kwa kupanga yale mambo ambayo yanahusu kifamilia ya kimuumini, waumini waishi vipi. Kwa hivyo ikiwa imekuja hivyo tahrim, Surat Tahrim imeshuka tanzim usrat almuhammadiya, kupanga nini familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuongozwa katika masala haya talaka kule. Kwa mfano kwa waumini wote, na msifikirie kwamba ni waumini tu na Mtume Muhammad, mtajua nyi waumini namna gani aliyotokezea kwake katika familia yake. Kwa hivyo kama kwamba ni kigezo kiwe kwa masala haya, unavyoona kwamba hata Mtume amefanya. Mtume sasa nyumba yake haikuwa tofauti, hajawa nyumba ya malaika. Nyumba ya wanawake wanaoishi ndani yake kuna kuwafikiana mambo dhidi ya mume wao, kuna mambo ya kuwa ghira, nini nasema ghira nini, wivu na choyo na kupanga mikakati dhidi ya mume wao kama Hafsa na Bibi Aisha na mengi mengine. Nyumba haya yote amepambana nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masala kwamba Nabii, lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini unaharimisha? Sio haramu kuharamisha halali kufanya haramu au haramu kufanya halali, la, hii imtina, kujizuia tu usifanye jambo yani, ndio maana yake sio tuharimu. Kwa nini unajiharimisha jambo? Kwa nini unajitia dhiki ya kujizuia jambo hili? Fanya hii halali bwana, jambo hili. Hiyo maana yake, sio kwa maana yake haram. Tuharimu bi maana tahrim.
La, sio hivyo, lakini bimaana nini? Mani nafsa, kujizuia nafsi yake asifanye jambo. Kwa leo inshallah tunatosha hapa. Kwa hivyo mukaddima lihadhihi sura, kuna baadhi ya mambo tutatizama na kulinganisha baina sura hii na sura iliyopita hii ya Talaq, ili tupate kuelewa zaidi tunapoanza tena maelezo aya baada aya, inakuwa inafahamika kwa uzuri zaidi inshallah. Bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.